Utaelewa, utaelewa. Maana yake ikifika saa 6 za usiku mizimu itamuita Ishengoma, wewe utalala hapa, alafu mimi na wewe tunalala wote. Maana yake tunashiriki tendo la ndoa. Tunaposhiriki tendo la ndoa, mimi natumika kama chombo tu, sister. Ha.
Ah!
Ila wewe utakuwa unashiriki tendo na Ishengoma, ila kupitia mimi, maana yake mimi ni chombo tu. Na ikifika asubuhi na kuapia kwa jina la mizimu, Ishengoma atakuwepo hapo karibu na kigenge changu akikusubiria.
Ha? We babu unanichukuliaje mimi? Hivyo unaona mimi ize sana eh? Babu mimi wa vidato form 4 namaanisha. Unanielewa eh? Yaani mimi nilale na wewe? Hivyo unanichukuliaje we babu? Ha? Hey, yaani kama ndo huo ndo mpango wako babu, umefeli. Hunipati abadani. Ha, wewe ovyo kabisa wewe. Yaani kabisa mimi nikae nalala na wewe, mtu mwenye hata ueleweki.
Ya binti, hapa ni mtakuja, utarudi tu. Hapa ndo kwa Kalumanzira, na utarudi ukiwa umenyong'onyea kama sisimizi. Mama ngolo manalo ganga.
Na alivyo mchafu sana. Mimi huyu Minza na uzuri wangu wote huu, eti nilale hapo pachafu pachafu. Jamani jamani jamani. Hivyo mganga mwenyewe huyu angekuwa mzuri basi hata ajitafakari. Mtu mwenye mchafu mchafu mchafu. Ah, hey, sijui hata hajajitafakari. Yaani usi wazi yangu kabisa. Level za kina Ishengoma hizi. Hovyo, hebu aniache mie. Nitasubiri tu dawa za mama Minza huko kijijini. Ovyo. Puh.
Njoo swala. Yaani unaona somebody else amekufanya nini?
Huu ni muda wa kazi na huwa nakwambia kila siku tufanye kazi za watu kwanza, kwa sababu mganga mkuu akikukuta yote yanayoendelea hapa hawezi kukuelewa, na mimi sitaki kupata nayo matatizo. Okay, cha kufanya unajua tunafanyaje? Sasa hivi tufanye kazi za watu kwanza. Baada ya kazi tutapita kwenye ile mgahawa ambapo wanapelekea kuuza juisi yako, tutakaa, tutakunywa, alafu utaniambia yote ambayo yanakusumbua niweze kukushauri. Najua naweza.
Basi nadhani kama tukipata time nzuri tukitoka kazini tutaenda pale.
Okay, sasa huyu ndo Dr. Fina ninayemhitaji siku zote kazini. Sasa hivi tupige kazi za watu dogo, sawa? Okay, nasubiria majibu hayo.
Hivi kwa nini? Yaani nakaa kumwaza mtu ambaye sipo naye kwenye mahusiano, sijawahi kumwambia chochote kuhusu mahusiano, hajawahi kuniambia chochote kuhusu mahusiano, lakini mimi akili yangu imeshakuwa affected kabisa. Hapana, siwezi kuruhusu hili. Maybe. No, siwezi kuruhusu, lazima ni focus tu na kazi. Hayo mengine tu yataendelea baadaye.
Honey, unapenda tunda gani baby baby?
Katikati ya yote mimi napenda apple baby. Kwani na wewe unapenda tunda gani darling?
Ah, you know what? Napenda tunda lako baby.
Wow. Napenda tunda lako pia baby.
Sogea kwangu mrembo, sikia mapigo.
Mie sipendi navyofurahisha. We vijiti jiti mwenzo nachanganya moyo.
Tunahusa nini? Naona wewe
Mama wewe uko kupenda kupunguza baba. Eh. Ah, sema nini ujue mwanangu? Haya mazingira ninapenda kinyama.
Unaonaje tu tunakuja hapa kila siku jioni?
Sasa hilo ndio ulochelewa kusema.
Ah. Usijali, mimi si ndo Tasha.
Yaani ujue roho yangu imekuwa nyeupe na safi.
Baby, I will buy for you. Unapenda nini baby? I will buy for you.
Mimi nakupenda wewe baby. Mimi nakupenda wewe daddy. Oh, mimi nakupenda.
Na tunda lako pia baby.
Sogea kwangu mrembo, sikia mapigo moyo yanavyoenda mbio mithili ya mwendo kasi.
Wangu Pamela ndo kuja na kisu. Useme wewe.
Habari zenu warembo.
Salama.
Ah, jamani samahani kwa usumbufu kidogo tumewaingilia, naona mko kwenye kikao chenu hapa kidogo.
Na sisi tulikuja tu ku refresh mind, sinajua tena siku yenyewe kama leo.
Ah, okay.
Kwa hivyo.
Sawa sawa.
Ah, shemeji. Mimi naona hatujawasumbua.
Si unajua tumetoka tu from nowhere alafu tumekuja tumeunga.
Na hawa warembo hawa ni maua yetu.
Hamna shida, hata hivyo tulikuwa tunataka kuondoka.
Na
Kwa hiyo
Mlikuwa mnamalizia?
sisi tunaona muda wenyewe, maana tumekuja kitambo kidogo.
shemeji. Wazuie wasiondoke.
Haya mami.
Kama wenyewe shemeji wanataka kuondoka, sasa sisi tunafanyaje?
Haya jamani.
Kweli mnaondoka kabisa?
Shemeji, wazuie wasiondoke.
Wewe sasa muda ushawafikia, inabidi waondoke. Kama vipi tena? Vipi shemeji?
Hamna.
Mjini hapa. Kwa makini na
Unajua nini shemeji? Katoto kadogo dogo kalikuwa amekaa hapa.
Kapi hapo?
Katoto kadogo dogo kalikuwa amekaa hapa.
Aka keupe hapa hivi.
Kamenikosha moyo wangu shemeji.
Achana nao watoto. Sasa ndugu yangu, hawa wanawake, hawa mabinti wa mjini unaowaona, Lubango shemeji yangu, achana nao kwa sababu hawa wanahitaji pesa mingi.
Shemeji, mambo ya hela niachie mimi.
Achana nao shemeji yangu. Hapa mjini so Masanza Kona, hapa ni mjini. Hawa watoto weupe hawa mjini mjini, achana nao kabisa. Ni hatari.
Shemeji, mambo ya hela niachie mimi. Huko Masanza Kona nimelima pamba hekari 30. Haki ya Mungu nikimwekezea huyu nikimpeleka kule kijijini. Mama Lubango akiwa anaona kana danduka danduka na
Hawa wanahitaji pesa mingi. Kwa hiyo pesa ambayo utaipata kwenye hiyo pamba, bora uendeleze kwenye mambo yako mengine shemeji yangu. Mimi nakwambia ukweli. Sasa huko unakoelekea ndo kubaya zaidi. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Mimi sio mjinga kuacha wa mjini wote, weupe, weusi, wafupi, warefu. Nikaja Masanza Kona kumfuata dada yako. Nilikuwa na akili zangu timamu, nawajua hawa. Hizo pamba sio nini uuze waletee hawa watoto, hiyo hela haitoshi. Sasa hiyo hela utakayoipata kwenye pamba unaotaka kuwaletea hawa watoto, bora uongezee kwenye hayo maekari ya mapamba yazidi kufanya nini? Kuongezeka, lakini sio kuleta kwa hawa watoto. Hatari sana, hatari sana shemeji yangu.
Haya bana, kwa sababu niko huku, lakini shemeji, kwa watoto cheupe cheupe.
Hawa ni hatari hawa.
Katoto kalikiki kapengana.
Sasa hawa ndo hatari wa mjini. Yaani wa mjini afu wewe mweupe. Shemeji, utapotea.
Aha.
Utapotea, utauza mashamba yote yangu.
Shemeji, hebu tuachane na hayo. Leo umenipiga leo mabunyangwezi.
Yaani hapo lazima waelewe.
Yaani leo nimetoa na mkanda nje.
Umeshaini.
Na kingine tu shemeji, hatuwezi kusahau. Kama umeweza kunikutanisha na watoto wadogo wadogo, sio wanasema ngaje kwenye hamna kwenye ma TV, watoto 2000.
Majenzi. Watoto 2000.
Unanikutanisha nao tena siku nyingine.
Hamna shida. Ushafika mjini, umeshafika kwa shemeji tajiri wa mjini. Kwa huo ongeaji, ngoja kwanza. Waiter!
Niwaita na nini tena?
Njoo, njoo. Sasa inabidi tupate kinywaji. Njoo, njoo mara moja. Tupate mbili au tubi.
Ndio wewe.